Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 30, somo linasema uweza wa Mungu si nafsi yake. Kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba uweza kukilinda. Na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Timotheo wa pili 1 mstari wa 12. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kutuamsha tukiwa wazima. Masaa haya tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina. Kwa baadhi ya watu walioshuhudia kifo chake cha ufiadini, moyo wa msamaha aliyokuwa nao kwa wauaji wake na tumaini lake lisiloyumba kwa Kristo mpaka mwisho lilikuwa linaashiria uzima katika uzima. Mpaka saa ya mwisho kabisa ya uhai wake, Paulo alikuwa anashuhudia ukweli wa maneno yake kwa Wakorintho. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhihirikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwa Yesu, ili uzima wa Yesu udhihirishwe katika miili yetu. Wakorintho wa pili 4:6-10. Utoshelevu wake haukuwa ndani yake, lakini katika uwepo wa uwakala wa Roho wa kimbingu aliyekuwa ameujaza moyo wake na hivyo kulileta kila wazo katika utii wa mapenzi ya Kristo. Nabii anasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Isaya 26 mstari wa 3. Amani kutoka mbinguni iliyodhihirishwa katika uso wa Paulo iliivuta mioyo mingi kuifuata Injili. Paulo alikuwa amezungukwa na angahewa la mbinguni. Wale wote waliokuwa wamefuatana naye waliuhisi ushawishi wa muunganiko wake na Kristo. Alihakikisha ni kwamba maisha yake yalikuwa ni kielelezo cha ukweli aliyokuwa anautangaza. Hapa ndipo nguvu ya ukweli ilipojikita. Ushawishi wa Roho Mtakatifu usiolazimishwa na unaoingia kwa watu bila wao kujijua ni hotuba yenye mvuto mkubwa inayoweza kutolewa kuunga mkono Ukristo. Hata kama zitatolewa hoja zisizo na majibu, zinaweza tu kuchochea upinzani. Lakini kielelezo cha maisha ya uchaji wa Mungu kina nguvu isiyopingika kabisa. Wakristo wachache waliofuatana naye kwenda katika eneo la kunyongea, aliwahimiza kuimarisha na kutia shime kwa kuzirudia ahadi kwa wale watakaoteswa kwa ajili ya haki. Aliwahakikishia kwamba hakuna kitakachopungua katika yote aliyokuwa ameyasema Bwana kuhusiana na watoto wake waaminifu waliokuwa wanajaribiwa.
Muda si mrefu usiku wa majaribu na mateso ungekoma na halafu yangetokea mapambazuko ya asubuhi ya furaha yenye amani na siku kamilifu. Mtume alikuwa akitangaza makubwa yaliyokuwa mbele, si kwa mashaka au kwa hofu, lakini kwa tumaini lenye furaha na matarajio yenye shauku. Wakiwa wamekombolewa kwa faraja ya Kristo, wameoshwa dhambi zao katika damu yake na kuvikwa kwa haki yake ndani yake, Paulo anaona ushuhuda kuwa moyo wake ni wa thamani mbele za Mungu. Utasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sehemu ya pili, ukurasa wa 184 hadi 187. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema uweza wa Mungu si nafsi yake. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kunena nasi kupitia somo la siku ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu akae pamoja nasi akatusaidie kuliishi katika maisha yetu kila siku, kwani ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu